Hapo nilikuwa nafika saa ingine mtu amesimamisha personal car yake na mi nafungua tu watoto nikitupa tu kwa gari. Hata kama ni hiyo basi kubwa, mi nafungua tu nikitupa tu, nikitupa tu.
Mrs. Florence Akoth is not just an ordinary mother, but a unique one, because having 17 kids all from her womb.
Mimi kwa majina naitwa Mrs. Florence Akoth Odhiambo. Mimi kwa nyumbani natoka Siaya County, but kwa mwaka mingi tumeishi hapa Machakos County. Ndio tumeishi mwaka yetu yote tukiwa na mzee Odhiambo. Mzee alikuwa mfanyakazi wa idara ya railways, akafanya kazi akastaafu, akarudi akafanya kazi kwa shule ya Mlolongo Primary, akatoka primary akaenda secondary St. Augustine, akastaafu. Napenda kuelezea ukina mama wenzangu, kuzaa watoto sio ngumu na sio rahisi, sababu nikifananisha wakati wangu mimi, mtoto yangu ya kwanza first born nimezaa on 1975 October 30th Friday saa 6 Pumwani, and second born nimezaa 76 December 28 saa 4 asubuhi Makadara maternity. So watoto hawa nimezaa nikifuatanisha kila mwaka. Ni si kutaka niongezewe akili, nilikuwa nataka kujua Mungu aliweka kwa tumbo yangu watoto wangapi, na diposa niliona aliweka watoto vijana nilipata 9 na wasichana 8. Katika hawa watoto kulea sio rahisi. Nimelea watoto wangu na shida kabisa, sababu kuzaa kila mwaka na area hii wakati huo hakukuwa hata barabara. Barabara ilikuwa hii moja na ilikuwa hakuna magari, magari ni country bus. Nilishukuru sana wakati huo wangu mgumu, ilikuwa na upendo nyingi, sababu nilikuwa naanza kutoka na watoto nikienda clinic. Clinic ilikuwa Athi River, Embakasi Village na Pumwani Nairobi, na tulikuwa tunaenda sana sana Embakasi Village. Sasa mimi nikaendelea hivyo. Vile niliendelea kupata watoto, ilifika wakati nabeba watoto wanne kwa mgongo. Ninafunga ya wiki 2 nalete hapa. Ninafunga ingine ninalete hapa. Ninafunga ingine ninalete hapa. Ninaweka ya 4 inakaa kwa mgongo.
Hakuna mtu angeweza kukusaidia?
Hakuna. Sababu tulikuwa na mzee peke yetu, mzee ameenda kazi kwa reli. Na mzee wangu mtamuona ako hapo nje sana. Alikuwa mzee amependa kazi. Alikuwa anapenda kazi yake sana. So angeweza kunisaidia. Lakini mimi naona juu Mungu alikuwa amenipea na roho safi na nilipokea na roho safi, alinisaidia na akili na kila kitu. Alikuwa anatoa wasaidizi wangu anoe akaniletea. Hapo nilikuwa nafika saa ingine mtu amesimamisha personal car yake na mi nafungua tu watoto nikitupa tu kwa gari. Hata kama ni hiyo basi kubwa, mi nafungua tu nikitupa tu, nikitupa tu. Lakini ile kitu nilikuwa na maintain kwa maisha yangu na watoto wangu ni ile usafi. Mimi nilikuwa tunatumia napi, hatukukuwa na pampers. So katika hiyo napi nilikuwa nimeweka napi karibu 8 yangu ya clinic tu. Nikitoka clinic ninatoa choo ya watoto Alafu ninakuja nachemsha maji na ninaweka kwenye Omo, inalala. Kesoi nikifua, nikianika, ni nyeupe nyeupe kabisa. So watu walikuwa wanapenda watoto wangu, na nilikuwa sikosi nini, sikosi wakati niko na watoto, sikosi sabuni ya Lady Gay, sikosi Rexona soap na sikosi Lux. Hizo sabuni zilikuwa powerful kwa harufu, so hatukukuwa na Star Soft. Na sasa hiyo sabuni ilikuwa inasaidia mimi nikisafua, ninachapa hivi kwa maji ya kuanika, naweka ni kuanika. So nilikuwa nime maintain watoto kabisa. Watoto wangu nimewalea hivyo, na si ati tulikuwa nayo. Mimi nimeolewa, mzee akipata msara kwa reli 140. 104 shillings.
Shillings.
Kama mzee hakunywi, anaweza kukuja na pesa zote na anakupatia 70 bob. 70 bob ilikuwa kwenda Athi River, kwenda kurudi shilingi 2, kwenda town, kwenda kurudi shilingi 3. Na so ukipatiwa 70 bob bado utamake, utanunua matumbo hapo, utanunua hata mboga hapo mrenda hivi. Kufikia wakati sasa ya shule tulikuwa na shida sana sana sana. Area hii tumekuwa na shida ya shule, ambapo mimi nimeanza kusomesha nyumbani, nikawatoa nyumbani wakakuja, na hatukumake kupata shule haraka, wakakaa, lakini nikapata nguvu na nikawapeleka St. Paul's Athi River. So first watoto wangu karibu 5 wamesomea Athi River St. Paul's, ndio tupate Mlolongo Primary. Haya, katika Mlolongo Primary wakianza kwenda high school, hapo ndio ilikuwa shida sana. Imagine mimi nimeenda hata supermarket, nimefanya shopping na hiyo bag bila pesa. Phoenix Supermarket, Victory Supermarket iko pale Kalembe soko ilifungwa, si ndio?
Ni Msamaria mwema anajitokeza kufanyia shopping.
Ni mwenye nini tu, mwenye shop tu. Alikuwa mimi nikienda naingia tu namwambia, naelezea shida zangu, mzee hivi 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 hivi, anaweza kunipatia, alafu ananiambia nichukue, lakini nisichukue mingi. Nichukue lakini
Usichukue mingi.
nisichukue mingi, lakini bora tu umenipatia ruhusa ya kuchukua, mimi nachukua. Lakini mzee akipata pesa ninaenda ninalipa. Pesa ni ile ile ya reli, hata akiongezwa haiongezwi ya high school, watoto karibu 4, watoto karibu 3. Lakini bado nilikuwa ninang'ang'ana kama mama, ninaenda kwa wanasiasa. Kwa wanasiasa. Sasa nilikuwa ninaenda, tumeanza kwa, tulikuwa naita ma councillors. Councillors, ma MP, haikukuwa mingi, haikukuwa senator, haikukuwa governor. So nilikuwa na deal na hao yenye wamenipatia mimi, naye nilikuwa nawaambia asinipatie cash sababu naweza kukula. Anipatie tu kama ni check na nipeleke shule. MP wa pande hii tumesaidiana sana, tumesaidiana sana. Mimi nilimjua akiwa mayor. Mimi nilijua honorable akiwa mayor. Na mpaka sasa hata university. Hata university nini fees yake ikikosa kukuja, niko na ruhusa ya kuenda kwa ofisi yake cooperative. Na nisema sijapata fees ya university ya Peter. Ana respond vizuri. Akisikia mimi sijapata, ana respond vizuri. Wote tu hata women rep. Mimi area hii niko na mwaka hii 2020 niko na mwaka 50. Tuko na mwaka 50 tukiwa na Mzee Odhiambo. Unajua huwezi fanya kabiashara na uko na watoto, hiyo namba nimesema. Na nimewaambia nilikuwa na saa kila mwaka. Mimi hakuna mwaka nimetupa. Kustart 1975 huyu ndio first born wetu. Na nimezaa tu mpaka Mungu amenistop. Sasa akinistop, sasa amenistop Nimeisha sasa, siwezi fanya chochote. Mimi nimezeeka tu nikiwa housewife. Watoto wale wako na kibarua kidogo kidogo tu, hiyo ndio changamoto. Unaona hata bado tunakaa maisha hii umeingia hapa. Kama wange grow tu hivi na kazi ingepatikana, ingekuwa nzuri sana. Na mkubwa ndio huyu anaitwa Patrick Ochieng' Odhiambo, ana kazi stable, ana hustle tayari. Mwenye wanafuatana nayo naitwa Remjus Opondo wa kijana, ni ana hustle tu, ni DJ Connection. Lakini mimi nashukuru Mr. Mwangangi amefanya mzuri, hata hii corona bado amemuita. So kijana yangu hapa mimi najua wiki ako kwa Mheshimiwa Dan. Na Kevin Ouma. Kevin Ouma ako Namsi Hotel. Kwa hivyo ukienda Namsi utakula, utakunywa, ni vizuri. Haya, ndo kijana mwingine ako bado shule, au wamebaki bado wako shule, hawajapata kibarua. Kazi kwa vijana, amebeba familia hii karibu sita nafikiri, wale naitwa Odhiambo Odhiambo. Mimi nafikiri hata kama itakatika, itakatika kama mtu amepata kidogo ile yake.
Mimi naambianga familia, hata kama uko mahali lazima uelewane majirani, majirani wakujue na wewe wajue. Na urafiki, ukiwa rafiki na mtu lazima umjue kindani. Usikakuwe na marafiki ya mtu na hujui mwenendo wake. Unaweza kutembea na yeye na kumbe yeye ni adui ama yeye ni mwizi na hujui. Polisi wakija kushika yeye, wewe utapona, wewe utasikwa. Kwa hivyo hiyo ndio mimi huwa nahimiza watoto, na mimi nimeishi hapa muda huo wote. Sasa mtoto wa huyu jirani ambaye ametupatia mahali ya kukaa hapa, alikuwa rafiki yangu sana, kwa sababu alikuwa anaitanga mimi kamwana kabla sijaoa huyu. Naenda tunasaidia wakati wa Jumamosi, tunasaidia yeye tukimaliza kazi, tunasaidia yeye kazi kulimalima mashamba hapa. Sasa huyo mzee alikuwa ananipenda sana. Sasa kijana yake aliposikia kwamba mimi nimebomolewa land mahali ulikuwa naishi, hakuna mahali ya kwenda, huyo kijana alikuja akasema, wewe mzee alisema wewe usikahangaike, wacha nikupatie mahali ukae ukilea hawa watoto wako, wakati ule wewe utaamua kwenda Kisumu, wewe uende. Sasa huyo mzee huyo kijana amenisaidia kwa sababu ya baba yake. Unaona? Kama haingekuwa baba yake tunapendana na yeye, singepata hiyo usaidizi. Na hiyo kitu ndio imefanya mimi nikasomesha hawa watoto. Sasa wote wako shule. Sasa wale wanabaki kwa shule ni wachache. Kwa hivyo mimi nikiamua kwenda nyumbani sasa nitaenda tu nyumbani kama nimesikia niko sawa. Sababu mtoto sasa hata hawezi kunilaumu. Hata akienda kupiga watu ngeta huko, ataenda tu kupiga watu ngeta, lakini mimi nimefikisha kazi yangu mahali.
Kwa majina naitwa Patrick Ochieng' Odhiambo, mimi ndio first born wa hii boma. Tumezaliwa watoto wengi na nashukuru Mungu, mmoja peke yake ndiye alirudi. Sisi sote tuko hai, hata kama hatuna, lakini unaona dada yako ndio huyu, unaweza mkalilia. Unaona ndugu yako ndio huyu, unaweza ukashare na yeye. Baba yangu akifanya railway na tulikuwa tunazaliwa kila mwaka kila mwaka kila mwaka. Ndio nimesikia mzee anasema. Meaning that kwamba kuna wengine hawangeweza situation iko walau kumaliza shule. Juu wengine pia nayo mwafungulia waweze kusoma angalau. Na tumeishi tukifanyia watu kazi, Hata baba yangu saa ingine akitoka kazi tulikuwa naenda kufanyia watu vibarua ili tuweze kukula. Mimi kama first born naweza sema kwamba nilianza vizuri, naenda shule na wenzangu, kafika mahali nilifika, na nilikuwa mchezaji mpira mzuri sana, ambayo najuaga Kenya yetu ningesaidia Kenya yetu mahali, ningeinua bendera ya Kenya yetu, lakini sikuweza kuinua bendera ya Kenya yetu kwa sababu ya moja, mbili, tatu. Wale watu nilikuwa na wao, nilikuwa nacheza na wao, wamefika Premier yetu ya Kenya. Kina John Keyo, kina Justus Basweti. In fact mimi shule yangu mzee alitumia pesa kidogo sana. Juu mimi nilikuwa primary level St Paul's Athi River, nilikuwa nishabukiwa Athi River High. Ya mpira. Ukimaliza kuja utatuchezea mpira, tutakusimamia school fees. So nilimaliza nikiingia Athi River High. Athi River High napiga miaka 2. Tukiwa Machakos Boys napiga hat trick. Mr. Odhiambo kutoka Miu Boys ananiona pale, wanakuja tena hapa kwa mzee. Tunataka huyo kijana. Naenda Miu Boys. Miu Boys napiga mwaka moja. Na napiga mwaka moja pale na napiga bao pale, ilikuwa inaitwa Machakos Technical, ambayo sasa inaitwa Machakos University. Ile shule naitoa ilikuwa Chulu Boys. Kocha wao ananichukua tena. Naingia Chulu. Lakini sasa pesa ya mtihani ikakuwa ngumu. Sijawacha mpira sana, ni ile tu miaka ilinikataa nisicheze. Lakini nikaingia kwa mpira, iko na avenues mingi. Nikaingia kwa referee. So mimi nakuwaga referee. Na referee yetu ya Kenya unaijua, sisi tuko huku chini. Tuko level ya county na sub county.
Timu gani hiyo?
Hizi za Machakos zote. Mimi nakuwa appointed.
Okay.
Na federation. So ndio nimekuwa niki hustle tu, hiyo ndio kazi sasa na mimi naweza sema ati naweza nafanya. Na mambo na labda UMC kwa club. Na ni mara moja moja, si oftenly. Naomba msamaria mwema yote, kama ananisikia, kama ananiona, nashukuru Mungu niko na wazazi, ningependa sana nisaidie wazazi wangu niweze kupata mahali ambapo nafanya kazi, hata kama ni kufagia, niweze kulea wazazi wangu. Na hiyo ikuwe nawarudishie tu shukurani angalau hata mimi, sababu kulea sisi watoto wao wote mpaka tuko hai mpaka sasa hivi waking'ang'ana na sisi, huwa natamani sana nirudishie wazazi wangu shukrani, hata niwanunulie tu mahali, hata niwajengee nyumba tu, niwaambie wazazi wangu kifunguo ndio hii, hii ndio asante kwa kunizaa. Imekuwa ni ngumu.
Okay, kwa majina naitwa Maureen Adhiambo Adhiambo. I'm the second last born in the family. Tumezaliwa tukiwa wengi. I'd say maybe sijapitia shida kama hao wengine sana. Nilipata kama washakuwa wakubwa, ni kunilea tu. Ilikuwa rahisi kwangu, nimeenda shule na viatu, si kama wao walienda shule bila viatu. Imekuwa tu a blessing. Kukuwa wengi is a blessing. It's a blessing. Ukiamka asubuhi umeenda kwa brother yako mwingine, umelala sijui kwa nani. It's such an amazing feeling. So watu tu, hata mimi I know when I get there I'll make sure it's either nimfikie, nimpite ama nimkaribie. So it's such a good thing kukua wengi, yeah, you show love. Kuna time tunakuanga na family functions, inakanga ni kama tumeita the whole village. For right now, I'm enrolled kwa Kazi kwa Vijana, but I thank the government so much for it. If it were not for hiyo Kazi kwa Vijana, sijui tungekuwa wapi sahi. Corona iliharibu kila kitu, but tulikuwa tuna move on, you know. You fall, you crawl and you stand back to your feet and you walk again. So right now tumekuwa enrolled kwa Kazi kwa Vijana. We are there, we are working closely with the responsible authorities zenye zinadeal na Kazi kwa Vijana. Maybe ya home. Saizi mahali tunaishi, tulibomolewa huko mahali tulikuwa tunakaa. And having that you're a very big family, yes, watu wanaweza ona, oh, we are many, but many of us doesn't have jobs, stable jobs. We have DJs in the family and we had chefs, and right now kwa hii time ya corona, hotels were locked up, bars were locked up. So the DJs that we had At least 3 DJs. So 3 DJs wakiwa wamelala kwa nyumba with the other MCs and stuff. So imekuwa ngumu sana, imekuwa it's a very hard time. It has been a very hard time. And we also have a sister who's sick, so it's hard for us to cater for the hospital bill and stuff. And we also have another one who is a teacher. So umeona hiyo shule pia zilifungwa. So what we depend on ni hii kazi kwa vijana, which kama haingekuwa maybe we would have gone for nights without eating and stuff and stuff.
Jambo ile nzuri, jambo ile nzuri. Ai! Hey, jambo ile nzuri, ile ya kufurahisha. Mimi nikiamuka tu, alafu nachukua kiti ya plastic pale, alafu nakaa chini ya miti pale, alafu naanza tu, naanza tu, naanza tu. Nakwambia haiwezi fika saa 7 ya lunch kama bado siwezi kula. Haiwezi fika. Hiyo ndio mimi nashukuru Mungu kabisa kwa watoto wale Mungu alitupatia na tulilea, na mimi nashukuru Mungu kwa watoto hata wao wanatii. Mimi nashukuru sana. Kwa hivyo ningeambia wazazi walee watoto vizuri. Ile mkazo naweza kusema walee watoto vizuri, na kama ni no, waweke no with capital letter. Wazazi watumie capital letter wakati ya kulea, tumia letter kubwa. Kama no ni no, kama yes ni yes. Wacha kuchanganyisha, wacha kuchanganyisha, utatoboa.